Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tunaomba usubscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku kuelekea michuano ya raundi ya tatu klabu bingwa, ambayo michezo hii itaenda kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali siku ya Jumamosi tarehe 25, ambapo Simba kutokea Tanzania tayari wamewasili jijini Uganda kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Vipers katika airport ya Entebbe. Simba wameweza kuwasili salama salmini na wameweza kuwa na mapokezi mazuri ambayo yameendelea tena kuwaonesha moyo wa ukarimu kuelekea mchezo wao dhidi ya Vipers. Kikosi cha Simba kilichokuwa na wachezaji 25 kutokea Dar es Salaam kiliweza kufanya safari zao siku ya juzi jioni na kuweza kuwasili salama alfajiri katika nchi ya Uganda leo hii kuelekea kujiandaa mchezo wao dhidi ya Vipers ambao unatarajiwa kupigwa kesho majira ya saa 1 katika uwanja wa St Mary's, uwanja ambao unaruhusu mashabiki 15,000 tu kutokea sehemu kote kuweza kushuhudia mechi ile. Ni mechi ambayo Simba wametoa support na surprise kwa washabiki wao kwa shilingi 150,000 tu wataweza kusafiri kwenda kutazama mechi hii. Kocha Mgunda amezungumza na kusema kwamba wanashukuru Mungu wamesafiri salama na kikosi kimeweza kufika salama mjini Entebbe, ambapo tayari wameweza kufika airport na wameweza kuelekea moja kwa moja hotelini kwa ajili ya maandalizi na mazoezi ya mepesi ya kuweka viungo sawa kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Vipers, mchezo ambao wanaamini wanahitaji kufanya vyema kusudi wachukue pointi tatu ambazo zitawapa nafasi ya uhakika kuelekea michuano hii. Amezungumza na kusema kwamba mchezo wa Vipers endapo wataweza kupata pointi tatu ugenini, basi watakuwa na nafasi nzuri kabisa ya kuendelea na hatua ya makundi, kwa maana watakuwa kwenye nafasi ambayo wana uwezo wa kuhakikisha wanatoboa kwenye kundi hili, licha kuwa Raja Casablanca tayari ameshajipalilia mzizi kwenye kundi hili kuelekea hatua ya robo fainali. Yanga Simba mpaka sasa wamecheza michezo miwili mfululizo na wameweza kupoteza mchezo wa kwanza, wamecheza dhidi ya Horoya ambapo wameweza kukubali kichapo cha goli moja kutokea Guinea. Katika mchezo wa pili wamecheza dhidi ya Raja Casablanca ambapo mchezo wao walicheza katika dimba la nyumbani na tayari wakaruhusu goli tatu kwa mtungi, kitu ambacho kiliendelea kuwavunja moyo, lakini amesema hiyo tayari imeshapita. Wanachohitaji sasa ni kufocus na mechi za mbele, mechi ambayo wanaamini wakishinda ugenini dhidi ya Vipers basi watakuwa na nafasi kubwa ya kuendelea katika hatua ya makundi kulinganisha na nature ya kundi hili. Ukiangalia nature ya Vipers, ukiangalia nature ya Horoya, basi utagundua ya Simba wanaendelea bado kuwa na nafasi ya kupita katika kundi hili. Amezungumza Robert Vieira kwamba kinachohitajika sasa ni mbinu za kiufundi, falsafa na juhudi za wachezaji kuhakikisha wanapata wasaa mzuri wa kukaa nao na kuhakikisha wanapata mafunzo bora ambayo yataendelea kuwapa nafasi ya kuweza kushindana na mbinu za Vipers. Amezungumza kusema kwamba Vipers amewahi kuwa kocha wao na anajua namna gani ya kuhitaji kushinda mechi kusudi aweze kupata nafasi. Amezungumza kusema kwamba wachezaji 24 waliosafiri anaamini watafanya vyema, kwa maana goalkeeper kuna Aishi Salum Manula, kuna Beno Kakolanya, kuna Ali Salim Juma, lakini defenders kuna Shomari Kapombe, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Mohamed Hussein, kuna Gabriel Michael, kuna Kennedy Juma, kuna Mohamed Katar, kuna Joash Onyango, Enoch Inonga pamoja na Erasto Nyoni. Lakini midfielders kuna Peter Banda, kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Kibu Denis, kuna Saido Ntibazonkiza, Ismail Sawadogo, kuna Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin na Saido Kanouté. Huku strikers kuna John Bocco, Jean Baleke, Moses Phiri pamoja na Ayub Kiombo. Idadi ya wachezaji 24 walioweza kuwasili salama katika nchi ya Uganda katika kujiandaa na mchezo wao wa klabu bingwa upande wa raundi ya tatu ambapo utakuwa unaenda kupigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa St Mary's ambao utakuwa ni Vipers wakimkaribisha Simba katika mchezo huo, mchezo ambao utakuwa ni wa kutoka na jasho, mchezo ambao utakuwa ni hatari tupu, kwa maana Vipers sio wanyonge kihivyo, lakini Simba wanahitaji pointi tatu kuhakikisha wanajiwekea mazingira mazuri ya kuendelea na hatua ya makundi katika upande wa klabu bingwa msimu huu, kwa maana Simba ndio pekee aliyebaki kwenye upande wa klabu bingwa, huku Yanga akipeperusha bendera kwa upande wa kombe la shirikisho, ambapo tayari na yeye Jumapili atakuwa na mchezo wake dhidi ya FC Bamako. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo dhidi ya Vipers na Simba katika siku ya Jumamosi ambao utashuhudiwa na kabumbu safi. Ahmed Ally amezungumza na kusema kwamba kinachohitajika sasa ni nguvu na mshikamano baina ya mashabiki na uongozi mzima kuhakikisha wanaisapoti timu yao. Utengano ambao unaendelea kuwepo hauna nafasi, kwa maana wataendelea kuwavunja moyo wachezaji na huenda ikapelekea psychological torture, kwa maana wachezaji sasa hivi wanahitaji muda mzuri kuhakikisha wanapata mazingira mazuri pamoja na sapoti nzuri kusudi waweze kupambana kuhakikisha wanashinda michezo hii iliyobaki Waweze kujihakikishia nafasi nzuri ya kuweza kufuzu hatua ya makundi kuelekea robo fainali, kwa maana robo fainali itakuwa ndio stage ambayo wanaamini ni kila siku wanafika, lakini wao wanatamani wasikose kufika pale, kwa maana wameshazoea kufika na wana uwezo, nia, nguvu pamoja na hali ya kufika katika upande wa robo fainali. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hauja subscribe, basi tunaomba usubscribe, uturn on alama notification, utaweza kuwa unapata video zetu kila siku kwa wakati, na kila wakati utakuwa ukipata habari na taarifa za video zetu zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Goso Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine.